Habari, kwa majina yangu naitwa Timotheo Jackson Pangani, ninatokea kampuni ya Tanzania Kilimo Digital Limited. Leo niko Dodoma sehemu moja inaitwa Ntyuka. Tumekuja kumtembelea mkulima wetu ambaye tuliwahi kumtengenezea keji za kuku. Mkulima wetu ana mradi wa kuku ambao una kuku takribani 1600 kama utakavyowaona kwenye mabanda, ni kuku wa mayai. Pia amekuwa akikutana na changamoto katika ufugaji huu wa kisasa, ijapokuwa ni changamoto ndogo ndogo, kwani changamoto zenyewe katika project yote lazima ziwepo. Lakini kwa mkulima wetu maendeleo yake tumekuja kumtembelea kufahamu pia changamoto ambazo anakutana nazo ndio kama hizo, lakini sio changamoto kubwa sana ambazo zinamsumbua katika ufugaji. Na kama haujui, ufugaji wa kuku kupitia mifumo hii ya kisasa ya keji una faida. Kwa hiyo faida ambazo tutakwenda kuziangalia, tutakwenda kuangalia faida chache za kufuga kuku kwa mifumo hii ya keji. Faida ya kwanza, ndani ya chumba kidogo unaweza ukawa na chumba kidogo lakini ukaweza kufuga kuku wengi zaidi. Mfano, katika banda hili ambalo naliona ni banda ambalo linakuwa sio kubwa sana, ambapo ukiamua kufuga kwa njia hizi za kawaida una uwezo wa kufuga kuku 300. Lakini kwa kuwa akatumia njia ya keji ana uwezo, amefuga kuku takribani 1600 mpaka 1800 kwa sababu yani zinakuwa zina partition, kuna partition ya chini, katikati na juu. Kwa hiyo ina uwezo wa kucontain kuku wengi zaidi. Faida nyingine inakuwa inasaidia kutumia chakula kwa ufasaha zaidi, kwa sababu kunakuwa kuna gata. Gata hizi zinatumika kuweka chakula. Kwa hiyo kuku watakuwa wanatoa shingo na kuingiza vichwa vyao kwenye gata ili waweze kula chakula. Kwa hiyo hakuna chakula kitakachopotea. Chakula watakula, kama kitabaki utaongezea na kingine watakula. Kwa hiyo hii inasaidia katika kupunguza gharama za uzalishaji, kwa sababu ukifuga locally inamaanisha utakuwa unaweka chakula chini, sometime wanakikanyaga, wanakimwagia maji, wanajisaidia. Kwa hiyo hicho kinakuwa ni cha kutupa. Kumbuka unavyotupa hiyo inakuwa ni umetupa fedha, ambapo kila siku ukitupa, kila siku ukitupa, hiyo inamaanisha itaenda kuadi loss katika project yako. Kwa hiyo faida ya kutumia keji zetu, faida namba moja ni matumizi sahihi ya chakula. Faida namba mbili, keji zetu zinakuwa zina mifumo ya maji, zina mifumo ya chanjo. Moja, tuanze na chanjo. Chanjo tunakuwa tuna ndoo maalum ambazo zinakuwa pembezoni mwa keji, ambazo ndoo hizi una uwezo wa kuweka chanjo zako mle na zikawa zina, ukafungulia cork zikapita kila nipo. Inamaanisha kunakuwa kuna nipples pembeni ya nini, pembeni ya keji zetu, ambazo nipples hizi watakuwa wanadonyoa na wanakunywa maji, lakini kumbe maji yale yanakuwa yana chanjo. Kwa hiyo chanjo itaenda kwa ufasaha. Endapo wanakunywa inamaanisha itakuwa inaenda kwao, wasipokunywa inamaanisha itabaki kwenye ndoo. Kwa hiyo hata katika uchanjaji inamaanisha kunakuwa kuna 100% ya kutoa chanjo, kwamba kunakuwa hakuna chanjo inayopotea. Kwa hiyo pia na hii inapunguza matumizi mabaya ya nini, ya chanjo. Pia katika mfumo huo huo tuna mfumo wa maji, kwamba tenki zinakuwa nje, inamaanisha kama ni diaba itategemea sasa na mradi wako. Tuna wakulima mbalimbali ambao tunawatengenezea keji, wapo ambao wanakuwa na miradi mikubwa ambao wanaweka matenki nje, matenki ya lita ndogo ndogo ambayo akifungulia kule inamaanisha ataingia mpaka mabandani. Akishaingia mabandani kuku wanaweza kunywa maji. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuhudumia kuku wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kama unavyoona katika mabanda yetu, inamaanisha mtu mmoja anaweza akameneji shamba zima ama mabanda yote, kwa sababu kunakuwa hakuna changamoto yoyote. Jambo jingine, tuje katika usafi. Usafi katika mabanda yetu unafanyika vizuri zaidi kwa sababu kunakuwa kuna hizi tray ambazo unakuwa unavuta na unakwenda kukiweka kinyesi kile mahala husika ambapo wewe umedesign kwa ajili ya kuwa unaweka uchafu. Inamaanisha utaosha tu unarudishia. Kwa hiyo hili ni jambo rahisi kuliko ile kufugia chini mpaka uhangaike kufagia na mengineyo. Kwa hiyo tunakushauri utumie keji zetu. Na faida nyingine katika ukusanyaji wa mayai, mfano mkulima wetu huyu anafuga kuku wa mayai na anatumia keji zetu. Tizama mayai jinsi yanavyookotwa.
Ni unaokota pembezoni mwa hizi basket, inamaanisha wewe unakuwa na tray yako unapita tu na kukusanya, tofauti na ile kufugia chini, maana ukifugia chini itakulazimu uwe unainama, unazunguka kutafuta mahala walipotaga. Kwa hiyo ukitumia keji zetu inamaanisha inakurahisishia pia kukusanya mayai. Kwa hiyo ufugaji huu kwa njia ya keji basi unaonyesha kuwa una faida kedekede. Kwa hiyo tunachokushauri, tumia keji hizi za kisasa kwa sababu ni keji imara, ni keji ambazo zinatumia vyuma kabisa, yani ni vyuma halisi, na ni keji ambazo zinakuwa zina uwezo wa kuishi miaka mingi. Kama utakavyoona baadhi ya clip zetu, kama utaendelea kufuatilia, kuna wakulima ambao tumewatengenezea miaka 2, miaka 4, miaka 5, lakini keji zinakuwa katika ubora ule ule, sema kunakuwa kuna dosari tu, labda zile nipples kuziba na mengineyo, lakini katika ubora zinabaki katika ubora ule ule. Kwa hiyo basi tunachokushauri, tumia keji zetu. Namna ya kutupata sisi, tunapatikana Machinga Complex na namba zetu unaweza ukaziona chini hapo ambazo ni 07 14 56 90 56. Tunaitwa Tanzania Kilimo Digital. Tunasema kwamba kilimo biashara ni ajira, kilimo biashara ni fursa. Karibu sana. Kuna jambo moja tulilonalo pia, hii ni ofa. Hii ni ofa na napenda kuizungumza mara kwa mara, napenda kuirudia mara nyingi zaidi. Kuna makampuni mengi ambayo huenda yakawa yanatengeneza keji, lakini sisi tukuhakikishie tu, sisi ni ubora kwanza. Kwetu tunaangalia ubora kwanza, na tunakuwa tuna ofa ambazo zitakusaidia katika mradi wako. Ofa namba 1, kama unahitaji keji kutoka kwetu na ndio unaanza mradi wa kuku, jambo la kwanza ambalo tunaweza tukakusaidia, tuna uwezo wa kukupa ramani za mabanda ya kisasa. Hii tunakupatia ramani hizi bure kabisa, bure kabisa, ili uone namna ya kuweza kujenga mabanda yako. Ama pia ukihitaji mafundi, sisi tunao, tunaweza ukatumia mafundi wetu ama ukatumia mafundi wako, lakini ramani za mabanda hizi tunakupatia bure. Kingine, utakapotengeneza keji kupitia sisi, pia tuna uwezo wa kukuunganisha na wauzaji wa vifaranga ama kupata vifaranga walio bora, inamaanisha vifaranga bora F1. Kitaalamu hawa sisi tunawaita F1, inamaanisha F1, kuna vifaranga F1, kuna rejected pia. Usipokuwa makini pia wanaweza wakakupa rejected. Sasa hawa rejected changamoto yao ni hivyo, huwa wanakufa sana, wanakufa sana. So katika mradi wako unaweza ukashangaa kuku wengi wanakufa. Kwa sababu gani? Ni rejected. Rejected inamaanisha ni wale kuku ambao walikuwa na dosari dosari wakawa wanabaguriwa, kwa hiyo unakuta unauziwa wale. Sasa ukiuziwa wale inamaanisha gharama zitakuwa nyingi sana. Basi ninachokuambia, karibu kwetu Tanzania Kilimo Digital Limited. Sisi ni kampuni inayotambulika kisheria, inatambulika kiserikali. Karibu sana.